Siku zote ninapotoka Kigoma nikifika Dar lazima nipokelewe na shemeji yangu ambaye ndio mwamba wa jiji la Dar es Salaam, na nikiwepo mimi mwenyewe mwamba wa jiji la Kigoma, na niko na shemeji yangu hapa mwananchi, anaweza yeye mwenyewe hata akanieleza na kutambua gani na kupiga faraja gani. Vipi shemeji yangu? Kwema kabisa. Vipi, unajisikiaje leo kufika ndani ya Lupaso Benjamin Mkapa, uwanja wa machinjio ya mwanaume Simba Sports Club? Kama wewe shemeji yangu mwananchi, unajisikiaje? Ndio.
Leo nikasema kutoka siku nyingi mke wangu aliniambia
Ndio.
sema mke wangu mimi niache, nataka tuongozane wote huko.
Ndio.
Kweli nafurahi, naona maandalizi yamefanyika vizuri na bado jua mazuri. Naona watu wamejaa na katika uwanja huo.
Ndio. Kwa hiyo utaingia ndani huko au utarudi kumpikia chakula mmeo, kwa sababu mmeo ana kazi kubwa sana
Sio mimi, sio jukumu langu. Mume wangu labda akiniambia niende nyumbani nikapike, kama tutakuwepo wote mpaka mwisho wa mpira basi tutakuwepo wote, lakini nusu basi nitabaki.
Nadhani mmesikia ndugu zangu, kama alivyosema shemeji yangu kwenye timu yake ya wananchi halisi akiwa na mmewe. Mmewe anaweza mwenyewe akajieleza. Vipi shemeji yangu, itakuwaje ndani ya Lupaso leo?
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwanza mke wangu kaa vizuri, maana mke wangu siwezi kumwacha mbali kwa sababu kuna watu hapa wana roho mbaya.
Ndio.
Yaani wanapoona maji tu yanapomwagika basi wao wanataka kumchukulia mke wangu.
Ndio.
Huyu ni naye Bennett.
Ndio.
Nimemtafuta Hani simuoni Hani. Nimempata Hani jamani.
Umepata wakati gani mgumu wa kumshawishi shemeji kuja ndani ya Benjamin Mkapa Lupaso? Maana nakujua wewe ni mwenyeji wangu, nikitoka Kigoma unanipokea hapa Dar es Salaam, naishi kwako mpaka napotaka kuondoka ndani ya jiji la Dar es Salaam kuelekea nyumbani Kigoma.
Kabisa, yeah.
Sijawahi kumuona shemeji yangu akija Lupaso kuja kufurahi na wewe. Hii leo ni mara ya kwanza. Kwa nini amekuja?
Kabisa. Kwanza ni mara ya kwanza na yeye mwenyewe kwanza amefurahi kwamba ameona mandhari ambayo yaliyokuwepo hapa, ameona mandhari mazuri na alikuwa hajui kwamba mume wake akitoka akienda kazini anafanya kazi gani, lakini leo nimemwambia bwana, mke wangu we, mimi leo sikuachi. Leo mimi wewe nataka tutoke wote twende ukaone jinsi wanaume jinsi wanavyopambana katika harakati za maisha. Leo nimemchukua ili aweze kuja kuona jinsi gani tunavyotaabika, jinsi gani tunavyopambana. Sio kila siku akiona vinaelea yeye anaona tu kawaida, tunapata shida mke wangu. Kwa hiyo leo mke wangu amenisindikiza mume wake kuja kutizama mbungi ambalo litakalopigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanaume. Nikisema wanaume nadhani kila mtu anaelewa. Sasa ikiwa huyu ni kila mtu, hebu kwanza sana. Watu jamani tena. Akili sana. Kwa hiyo yeah.
Sasa napenda nikuulize, matokeo ya leo unayaonaje katika mechi hii kubwa, mechi ambayo imekonga mioyo ya watu ya Watanzania wote, Afrika nzima na dunia?
Sana. Sana sana.
Kama hapa tunavyojua kuna ugeni mkubwa, rais wa FIFA Arsene Wenger, Guardiola yuko hapa nasikia, Lionel Messi amekuja, Cristiano Ronaldo, hata Neymar mwenyewe asingevunjika mguu alikuwa ameomba naye kuja ndani ya Lupaso.
Sana. Sana.
Vipi, unaiongeleaje mechi kubwa kama hii?
Jamani, hiyo ni perfect. Yani ni pressure kubwa sana. Yani kwanza ni uhondo. Kuna watu ambao wanapenda, yani ingekuwa ni wao waweze kufanyaje?
Yeah, okay. Ujana, okay. Yes, the IJ kupitia wangu Laga ushindi kupitia pia, yes, ya Safari Lager.
Waweze kufanya kazi hii ama shughuli hii. Lakini hii shughuli leo sio ya kwao, ndio maana wanaona wivu. Kwa hiyo sisi jamani tutapambana kwa hisia zote, kwa nguvu zote.
Yeah, okay. Yes.
Sisi jamani, hii ni Simba. Simba haina mfano. Simba haina mtu yote atakayeweza kuiga Simba.
Yes. Okay.
Simba ipo kileleni na mtaona jamani leo uwanja Benjamin Mkapa.
Oza. Okay. Oza.
Jamani, uwanja utapasuka huko.
Mic check 1 2.
Ndugu yangu mimi nakuahidi leo uwanja utapasuka
Yes. Mic check 1 2. Yeah.
huku na huku.
Stadium, okay.
Sasa hiyo wewe utajaza.
Mic check 1 2. Bwana tunakaribisha hapa sio eh?
Yeah.
Shemeji, wewe unasemaje juu ya game hii?
Kupitia Tanzania Breweries Limited, tukiwa na Safari Lager Castle Lite.
Unaiongeleaje? Ambayo tunaamua kuja kumsupport baba Unaonaje matokeo yatakuwaje?
Mwana tunaenjoy kwa mtindo wa buckets, that's why tunafanya show, tunakutanisha marafiki mahali pamoja kufurahi wote kwa kupitia au sio bwana, bia yetu pendwa kabisa ambayo utaenda kuenjoy.
Sana.
So mpe habari mbali, mwambie sehemu ni moja tu, Stadium leo ndiko ambako tunakutana kwa shangwe pana lote, au sio bana, kupitia wadau wengi, au sio bana? Yes, leo ni mtoko kweli, so karibuni sana, burudani za kutosha, zawadi surprise kama zote, sio iko hivyo.
Jamani, mimi naomba mke wangu anikatikie
Thank you, enjoy your time. Yeah.
mbili moja, mbili moja, mbili moja, mbili moja, Al Ahly moja, mbili. Inatosha.
Basi mimi nikiongea kama Mr. Reporter, rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Mua ni Kikoko, Kigoma da kwa miguu mara nne pabila kufeli, nikiripoti kutoka Benjamin Mkapa. Mr. Reporter kutoka Kigoma. Hii ni T5 na
Basi sio leo, toka zamani.
Sport TV.
Yeah.